Agro processing ambayo yenyewe tunaweza tukaiangalia tunaisenta wapi. Sasa ndio maana leo nikasema nitapita pia kuangalia, kwa mfano hapa kuna mashine za kuchanganya sio viungo sio na vitu gani. Wakati fulani ni kwamba unapokwenda kwenye maeneo kama ya Mabibo mle, unakuta kwamba ubovu wa perishable goods, the moment inakaribia kutaka kuharibika, bargaining power yake huwa ni ndogo unapokutana na mnunuzi. Na ndio maana biashara leo hata za parachichi zinaingia kwenye mtego mkubwa, biashara za papai, biashara sio za nyanya, kwa sababu mtu anaingia akiona kwamba inataka kama vile inaweza kabla baada ya siku 3 kuharibika, leo anakulazimisha kushusha bei. Sasa hiyo kidogo inakuwa sio jambo zuri sana. Sasa ni vizuri pengine kuangalia namna ambayo tunaweza kila halmashauri au kwa halmashauri moja moja kuwashauri kuhusu umuhimu wa kutengeneza agro processing zone. Tunakuwa na viwanda vingi vidogo vidogo vya kuwasaidia kina dada, kina mama na kina kaka wajasiriamali kuprocess bidhaa za kilimo kabla hazijaharibika, ili sasa kama ni kiungo, kama ni tangawizi iweze kuuzwa ambayo imeongezewa thamani, kama ni nyanya iweze kuwa tomato sauce ambayo imeongezewa thamani, kama ni kitunguu basi kiwe kimeongezewa thamani, kama sijui ni cardamom, ni cinnamon, zile ndizo ambazo zimeongezewa thamani. Sasa watu wote wakigundua kwamba processing zone ya vitu hivyo inapatikana pale, maana yake mtu wa SIDO anakuwa amekwisha saidia, mtu wa TBS naye atakuwa amesaidia, watu wote ambao wanahusika na masuala ya ubora wa bidhaa hizo watakuwa pia wamesaidia.
Kwa jina naitwa Jonathan John, ni afisa biashara kwa SIDO kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kupitia serikali na kupitia mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya viwanda SIDO, tuliona kwamba kuna tatizo kubwa la ajira na sasa la graduate. Kuna influx kubwa ya vijana wanaomaliza vyuo vikuu kutoka vyuo mbalimbali, na kama mnavyotambua Dar es Salaam ndio vijana wote wanakimbilia kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo kupitia serikali na kupitia shirika la maendeleo ya viwanda SIDO, tukawaomba watu wa KOICA, shirika la maendeleo la watu wa Korea, kwa ajili ya kuwa na one stop center au shared facility ambayo vijana hawa wanaomaliza chuo katika fani za agro processing, kwenye masuala ya food science, kwa ajili ya kuja kuanzisha viwanda vyao vidogo vidogo maeneo ya hapa ya SIDO. Kwa hiyo serikali ya Korea ilitujengea jengo kwa ajili ya mradi huo, na mradi huo uko katika mkoa wa Dar es Salaam, uko Morogoro, na mkoa wa Morogoro, na uko pia katika uko Zanzibar. Eneo hili ni kwamba vijana mbalimbali wa vyuo vikuu wanaweza kuja hapa wakazalisha bidhaa zao, na tuna line 6. Kwa mfano vijana wanaotengeneza keki wanakuja wanataka kuanzisha keki, kuzalisha keki, mikate, vitafunwa vyote. Kuna nyanya, mkienda kule masokoni Buguruni na masoko mbalimbali, nyanya zinaoza, matunda mbalimbali yanaoza. Lakini iko masuala ya watu wanaochakata asali, watu wanaotengeneza matunda mbalimbali. Kwa hiyo eneo la SIDO hii tumejenga acceleration point, yani sehemu ambayo vijana ambao wameanza sasa wanaweza kuja wakachakata, wakazalisha, wakabrand, wakapaki. Sisi SIDO tukawasaidia kupata nembo ya ubora kutoka TBS na tukawapa fursa za masoko na wakaenda sokoni. Kwa hiyo hawahitaji kuwa na majengo kule nyumbani kwao, wanahitaji kuja hapa SIDO, wao wanakuja na malighafi tu. Mashine watazikuta hapa, jengo watalikuta hapa. Sisi tutawasaidia kwenye kuwa facilitate kwenye kufanya certification ya bidhaa zao, na tunawasaidia kwenye kuanza, kwa sababu tunajua kwenye kuanza ndo kuna changamoto, kunahitaji mtaji mkubwa, lakini kwa vijana hawa bado ndo wanajitafuta, ndo wamaliza vyuo. Kwa hiyo ni graduate program ambayo tuliandaa kwa kushirikiana na vyuo vikuu mbalimbali.
Limejengwa kwa msaada kutoka shirika la maendeleo ya Korea KOICA. Mazumuni yake limetengenezwa kwenye jengo kwenye masuala ya mnyororo wa thamani ya usindikaji wa vyakula. Utapata fursa ya kutembelea na kuona, kwa maana kwamba itakuwa ni shared facility ambazo litakuwa na mashine mbalimbali ambazo vijana, kwa malengo ni vijana chini ya miaka kuanzia miaka 35 kushuka chini, watakuwa wanakuja na malighafi, wanaondoka na bidhaa zilizokamilika kwa ajili ya kuingia sokoni. Lakini kwa kuwa jengo hili limetengenezwa kukidhi viwango vya shirika la TBS, kwa vijana kupitia watakuwa wanazalisha bidhaa hizi, watakuwa bidhaa zao zinaweza kupata nembo ya ubora Hivyo wataweza kushindana kwenye masoko makubwa kwa maana ya high value markets. Lakini pia tuna mtaa wa viwanda huu. Kwenye huu mtaa wa viwanda tuna takriban jumla ya wapangaji 78 na ukubwa wa eneo letu ni ekari 12.5. Na pia tuna eneo lingine Kigamboni ambalo tuko kwenye hatua za mwisho za kupata hakimiliki, then ili tuweze kuendelea na utaratibu wa matumizi wa eneo. Tuna eneo la ukubwa wa ekari 10.4.
Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni eneo ambalo ni one stop center ya vijana hawa ambao ni kama agro processing zone, ambao vijana hawa ambao wanamaliza vyuo vikuu wanaweza kuja wakachakata bidhaa wakapaki na wakaenda sokoni, na mwisho wa siku wakawa wametatua changamoto la ajira ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kwa vijana kama hao. Bado tunamalizia jengo, tunasubiri kuweka vifaa, tuko tumeomba serikali iweze kutuwekea mashine mbalimbali ndogo za kuchakata, lakini tunaamini itakapokuwa tayari basi vijana wanaweza kuja hapa na wakaweza kufanya uzalishaji na wakaenda sokoni.